Na ni mada nzuri ambayo inafaa kama taifa kuwekwa kwenye table of discussion. Unajua, mnapoweka mada jioni kama leo, mnachukua kikombe cha gahawa ili jioni mnaisindikiza. Mada nzuri zinatakiwa kama hizi. Controversy ya referees kwenye ligi yetu na namna ambavyo timu zinanufaika, hili swala limekaeje? Ingawa controversy hizi ambazo umezileta mezani hazina justification, hazina provenance ya kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza tukavizungumza tukawa tuna majibu ya kwamba tumeprove kwamba hawa waamuzi wanafanya hivi kwa sababu moja mbili tatu. Ni hapana. Kwa nini? Kwa sababu tunachokizungumza maana yake ni just about our thinking, ni namna tunavyofikiria, lakini pia tunaangalia pia experience ya ligi yetu imekuwa inakwendaje na kuangalia some reference, yani baadhi ya reference ndogo ndogo ambazo mara kadhaa zimekuwa zina happen, ndio tunaweza tukaja nazo hizi. Sasa swali lako limejigawa kwenye maeneo mawili tu. Moja limejikita zaidi kwa marefa, namna ambavyo wamekuwa na zinyonga timu na namna ambavyo ligi yetu unaweza usiwe bora ukawa umesajili vizuri usiwe bora namna ya kushinda.
Umeona kwanza hii Usha Kibendera. Hii level, unajua hii level
Alikuwa sawa kabisa, yaani hiyo level alikuwa sawa, ndio level ambayo hapa mwamuzi unakwenda unamuunga tunasemaje, unamuona kabisa kwamba huyu mwamuzi amekosa. Hapa tunatumia maneno mazuri ya kimichezo, amekosa weledi.
Walikuwa Coast.
Ni Coast Na TRA.
Costa na TRA.
Mwamuzi amekosa, yani tunamheshimu, tunasema amekosa weledi. Sasa kwenye vitu hivi viwili ambavyo umevileta mezani, ukianza na hoja ya kwanza, unaweza usiwe bora ndio, ama ukawa bora kidogo na ukasalia kwenye ligi na ukashinda ubingwa, kwa sababu moja, unaweza usiwe bora zaidi kiwanjani, lakini management kwa maana ya timu yenu ikawa na mazingira bora sana, timu ambayo imesajiliwa na benchi la ufundi likawa limeandaa bonus za kutosha ambazo zinatengeneza mazingira makubwa ya timu kuperform kulingana na bonus zinazotoka. Maanake nini? Kuna kuwepo na expected budget ambayo kazi yake ni kumotivate wachezaji, kazi yake ni kupay wachezaji baada ya kupata matokeo fulani, kwamba you get better result, unapata matokeo ama unapata kiwango fulani cha pesa. Hii huwa ina accumulate sana watu kupambana hata kama ubora wao ni mdogo, kwa maana kwamba klabu inatengeneza mzania fulani, some of portion ama surplus ama profit kwa ajili ya timu. Ikifanya vizuri wanatoa kiwango kadhaa cha pesa. Hii inaashiria kwamba timu hizi zinaweza zikafanya vizuri. Mfano Simba na Yanga huwa zinafanya hivyo, watu wanaposhinda, wanapopata matokeo, kuna some bonus ambazo huwa zinakwenda kugawanywa kwa wachezaji na wachezaji wanapata equal, kwa maana ya usawa, wanaendelea kupambana zaidi ili kuhakikisha kwamba timu ina perform vizuri. Hili ni jambo la kwanza ambalo linasababisha kwa namna moja ama nyingine timu ya kawaida inakuwa inaweza ikawa na wachezaji wa kawaida na ikashinda mataji. Lakini jambo la pili ambalo nimeliona timu zetu za Tanzania zinanufaika, muda mwingine zinapata mataji, kuna kitu kinaitwa home advantage. Kuna home advantage. Timu nyingi sana kwenye ligi kuu Tanzania bara zinapokuwa nyumbani, hasa kwenye mechi za mwanzoni mpaka kufika katikati, huwa zinanufaika sana na uwepo wa kucheza nyumbani, zinanufaika na marefa kwa maamuzi ambayo marefa wanatoa. Mara nyingi sana timu zetu za Tanzania zinazocheza nyumbani zina be favored, huwa zinatengeneza mazingira makubwa ya waamuzi kuzipendelea zikiwa nyumbani kwenye maamuzi mengi. Na hii imekuwa ni baadhi ya timu ambazo ukiziona zina.